Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu kupitia jina la Yesu Kristo. Majina yangu naitwa Mchungaji Sospeter Jonas wa kanisa zuri la Penuel Christian Church au kwa kifupi tunaitwa PCC. Ya siku ya leo Mungu amenipa neema na mimi nizungumzie jambo la bandari. Makelele yamekuwa mengi, mengi mno, mengi mno, na tunaulizwa maswali mengi na watu walioko nyuma yetu. Sisi ni wachungaji, kuna watu wanakuja kuchukua ushauri, kuna watu wanakuja kutuuliza, lakini tunaishia tu kusema kwamba tuache wanasheria wasigane wao kwa wao. Lakini leo Mungu amenipa neema nilizungumzie hili swala la bandari, sio kisheria ila kiushauri. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, kwa mujibu wa maandiko, sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Yaani watu wengi wakiwa wanazungumza jambo ni Mungu anasema, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu, ni roho ambaye hawezi kushuka Mungu akaongea, ila Mungu huwa anashuka kupitia watu. Na tunaona katika Biblia Mungu akitaka kutengeneza familia, akitaka kutengeneza ufalume fulani, lazima atume watu. Na sisi tunaamini Tanzania ipo mikononi mwako. Sasa usitupeleke shimoni. Ifahamike kuwa mimi nashauri, sio mwanasheria. Kwa nini nasema usitupeleke shimoni? Watanzania sasa hivi wasomi ni wengi, ambaye wanaelewa mambo, wengine sio wanasiasa kabisa, lakini wanajua mambo kuliko wanasiasa, ila hawajapewa access ya kuzungumza kwa sababu nchi yetu ipo kisiasa. Yaani wanasiasa ndio wanaweza kutupazia sauti na ya wananchi. Na hawa wanasiasa, najua unajua hiki kuwa wabunge wetu huwa wanashuka mpaka kwa sisi wananchi, alafu wanachukua maoni wanayawakilisha kwa njia ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa mchakato huu jinsi ulivyoanza, wananchi hatujapata kutoa maoni yetu vizuri, na ukizingatia ni jambo nyeti la vizazi na vizazi na vizazi. Mimi sitaki kuja huko kwenye miaka 100 au umilele wa huo mkataba kama wanasiasa wengine wanavyosema, lakini mimi nije kama kuhani, hata kama mkataba utakuwa wa mwaka mmoja au mwezi mmoja au wa siku moja, kinachoonekana hapa, mkataba umeingia kwa njia ya ukiritimba, njia ya panya. Hiki ndicho kinachoonekana. Sasa nikiwa baba wa kiroho, ni shauri hili jambo, Mheshimiwa Rais wangu, lipige chini, kwa sababu ukizingatia wewe ni rais wa Watanzania na Watanzania ndio hawataki hili swala. Kwa nini uling'ang'anie? Kuna masilahi gani nyuma ya hili jambo? Kwa sababu unayetaka kuwaboreshea miundombinu ndio hawataki. Sasa wanataka waendelee kuishi hapo hapo kwenye picha hiyo hiyo walioizoea bandari yao. Kuna masilahi gani mpaka wewe ung'ang'anie? Ni ushauri tu, ni ushauri tu. Alijisemea Gwajima, ni ushauri tu.
Mimi nilikuwa nasema ulipige chini hili jambo. Kwa nini? Ili tufuate mambo mengine. Tanzania ina mambo mengi ya kushughulikia, sio bandari peke yake. Kwa nini nayasema haya? Kelele zinazosikika na wanasiasa ni chache kuliko kelele ambazo hazisikiki. Sisi tulioko makanisani tunajua. Narudia, kelele zinazosikika na wanasiasa ni chache kuliko kelele ambazo hazisikiki. Sema tu hawa ambaye wanaugulia kimya kimya hawana access ya majukwaa ya kuzungumza, yani hawana namna ya kuzungumza wakaeleweka. Nikuombe mama, nikuombe sana, madam nia yako ni njema kutengeneza miundombinu ya Watanzania, Watanzania ndio hawataki sasa utengeneze. Fanya mambo mengine mama ya kushughulikia, yapo mengi ya kushughulikia. Kwa nini? Hili jambo limeibua mpasuko mkubwa hata wa muungano. Kwa nini? Kwa sababu bandari zilizoguswa au iliyoguswa ni ya bara. Sasa ukiendelea kulishikilia hili jambo, dhahiri itaingiza mgogoro baina ya Zanzibar na Tanzania bara. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni Mzanzibari na mimi sitaki kuingia huko kwenye muungano, sitaki kuingia huko, lakini makelele ya wanasiasa ndio yanatufanya sisi tutoke, watumishi wa Mungu, tuzungumze kwamba hili jambo limeingiza sasa mambo yenye ukakasi mkubwa, kwa sababu anakuambia kwa nini hujaweka na mkataba na bandari za Zanzibar, kwa nini iwe bara, kwa nini iwe hivi? Ngoja nikuibie siri mamaangu, ngoja nikuibie siri. Sina njia pekee ya kukufikia zaidi ya social media hii. Watanzania wanayelalamika ni wengi kuliko unayewaona wanazungumza majukwani. Nikuombe mama, sisi ndio Watanzania, sisi ndio wenye bandari yetu, sisi ndio tunaweza kuona hili jema, hili baya. Hapo ulipo tu ni dhamana mamii, ni dhamana. Ndio maana alikuwepo baba wa taifa alitoka, alikuwepo mzee Mwinyi alitoka, alikuwepo mzee Mkapa alitoka, alikuwepo mzee Kikwete alitoka, alikuwepo mzee John Pombe Magufuli, Mungu amemchukua, umekuja wewe. Sawa, usiwaache Watanzania na maumivu mama. Nilikuwa napitia kitabu cha mzee Mkapa, anajuta yale ambaye alifanya kwenye uongozi wake. Sasa moja ya kitu ambacho utakujaga kujuta sana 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 mama kwenye uongozi wako, ukililazimisha hili la bandari. Kuna masilahi gani kati ya wewe na mkataba wa bandari? Kama hakuna maslahi binafsi, kama hakuna maslahi binafsi, achana nalo, kwa sababu Watanzania ndio hawataki. La mwisho, wewe ni kiongozi mama ambaye hutamani kuona wengine wakilia. Ukilipitisha hili, elewa Watanzania wengi watalia, watalia. Kwa hiyo ni ushauri wangu kabisa kabisa kabisa, sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. La mwisho kabisa, viongozi wa dini, maaskofu, masheha, maimamu na whatever, kwa jina la dini yako unavyokuwa unaitwa, ili mradi uwe kiongozi wa dini, mnapo mshauri rais, msiende hivi, msiende kinyonge, kwa sababu bado yeye ni rais wa nchi, anastahili heshima kama rais wa nchi, lakini bado anatakiwa kuongozwa kiroho ili asituingize mtaloni. Kama mna access ya kumfikia kiongozi wa nchi, Msiende hivi kana kwamba mnataka mshahara, mnataka mpewe chochote. Nendeni kama kiongozi wa nchi, waambie katika hili fanya moja, fanya mbili, fanya tatu. Msiende kinyonge, viongozi wa dini, msiende kinyonge. Mimi naamini mama ni msikivu, na mkienda kama viongozi wa dini mshauri ataelewa. Mimi naamini hilo, mimi naamini. Kwa sababu kama wanasiasa wamepiga kelele na bado tu msimamo upo pale pale, mama hapana. Wanayekupigia makofi wanakupotosha. Wanayepiga makelele acha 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 ndio watu wa upande wako. Ukisoma kile kitabu cha Nyakati wa Kwanza sura ya 12 mstari wa 18, Daudi anazungumzwa na watu, anakwambia Daudi, sisi ni watu wako, watu wa upande wako. Watu wa upande wako hawatakiwi tu kukupigia makofi. No, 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 no. Mtu wa upande wako anatakiwa kukushauri kwamba katika hili hapana, katika hili good, katika hili umekosea, katika hili usifanye, sio msimu wake, sio na nini. Kwa hiyo yani mtu wa upande wako hakupigii tu makofi kwa chochote unachofanya. Wanayekupigia makofi kwa chochote kwamba mama wanakudanganya. Katika maisha unahitaji watu watatu. Mtu wa kwanza anayekwambia ukweli unayekukasirisha kuliko uongo unayekufurahisha. Majira yote ambayo unaona katika, yani umpate mtu muhimu kuliko watu wowote anayekwambia katika hili hujafanya, hujafanya kabisa, hujafanya. Hawa watu huwa tunawadharau wanayetuambia ukweli unayetukasirisha kuliko uongo unayetufurahisha. Huwa tunawadharau. Lakini mimi mama natamani uambatane na watu ambayo wanakuambia ukweli unayekukasirisha kuliko uongo unayekufurahisha. Na kuomba mama, Tanzania hii hatujazoea damu kumwagika, hatujazoea makelele ya namna hii. Mama, najua wewe ni msikivu, sina mashaka na wewe mama, kwa sababu hata tu kukalia kiti chako cha urais ni mapenzi ya Mungu, tuseme hivyo, ni mapenzi ya Mungu, kwa sababu hukupigiwa kula. Sasa zingatia hilo kwamba Mungu amekuheshimu, mbingu zimekudhibitisha ukae hapo ulipo. Usimsahau Mungu. Sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. God bless you mama, I love you so much. Mimi ni mchungaji Sospeter Jonas. Nimekushauri tu mamangu. Sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Hata kama wanasheria wako wamekwambia hii ila elewa kwa makelele haya Mungu bado hataki hiyo bandari iende mikononi mwa hao Waarabu. Sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. I love you so much, President wangu.